Ambacho kimeaminiwa na kocha Anton Mwamlima. Kenneth Kunambi akiendelea kucheza pia kwenye kikosi hiko cha kwanza, lakini vile wageni nao unaweza kusema ni kama bahati hivi, na Anton Mwamlima ndiye ambaye amechukua majukumu ya ukocha mkuu. Au pia ni Melis Medo, kocha wa Dodoma Jiji, likiwa ni jukumu la wenyeji Mbeya City na Tarik Seif tayari amekwisha anzisha huo mpira. Ni Mbeya City dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ya mzunguko wa pili ambayo inapigwa katika uwanja huu wa Sokoine. Jina langu ni Ayubu Hinjo na George Sangija. Haya, Sangija anyanyua mpira ndani kule, mpira ambao unaishia kwenye mikono ya Alon Karambo. Ziga shatenga ule mpira juu. Haya, Salmin Hoza anamlaza mtu chini, anaondoka Salmin. Dodoma Jiji kwenye mashambulizi, unatenga ule mpira pembeni kwa Christian Zigah. Ziga Christian babatiza ule mpira ambao unakwenda kuondolewa kwenye hatari. Kibanda jukumu ondosha mpira ambao anakwenda kusimama vyema Justin Omari. Pambana na Tarik Seif, anakwenda kupitia mpira sasa Richardson Ng'ondia. Richardson! Haya, inawekwa cross nyingine ndani, Tarik Seif anakwenda juu. Mpira ambao anakuwa kwanza 6-2 Sabilo. Sabilo 6-2 weka pasi ndani kule kwenda kuunganisha mpira ule. Mara nyingine tena anakwenda kurusha Dodoma Jiji ni Fadhili mwenye mvua. Pambana Mwatelema Hassan. Mchezaji wa zamani Kagera Sugar anapita. Mwatelema anaweka cross ndani kule, Zidane anakwenda juu. Ule mpira unapita kwenda Emmanuel Martin. Christian Zigah! Christian! Zinatosha dakika 17 kwa Dodoma Jiji kutangulia. Christian Zigah, nyota wa zamani wa Biashara United, anaweka msumari wa moto, msumari ambao unakwenda kupita ambapo Lameck Kanyonga anashindwa kuona mpira na kwenda kutikisa kamba za Mbeya City. Licha ya jitihada za kupangua ule mpira, shambulizi la Ziga lilikuwa zito kwa Lameck Kanyonga. Mbeya City wanaruhusu bao. Anaondosha ule mpira kwenye hatari. Christian Zigah, mfungaji wa bao, kwa maana mpira ambao anaupoteza Richardson Ng'ondia. Anaicheza foul Richardson. Anamweka chini Salmin Hoza. Anaonyeshwa kadi ya njano. George Sangija. 6-2 Sabilo tena. Pitisha pasi nzuri kwa Awadhi Juma. Anaweka pasi ndani, Mbeya City kwenda kushambulia. Tarik Seif bado kwenye nafasi, Hassan Nassor poteza timing. Mpira ambao unaoshwa kwenye hatari na Dodoma Jiji. Haya, Zidane Ali. Kibao kimegeukia upande wa pili. Kwenda mpira ambao unaondolewa. Shindwa kutumia vyema nafasi kadhaa. Majukumu yakiendelea kutolewa na Mels Medo kwa wachezaji wake. Haya, Hoza Salmin jaza kona ndani kule, mpira ambao unapita, weka ndani kule. Mwatelema Hassan. Tumeambiwa no bao. Inabaki pale pale. Haya, mpira tayari ushapitwa kwa Tarik Seif. Naambiwa tayari ni offside. Wenyewe wanashangaa wachezaji wa Dodoma Jiji. Natengwa vyema sana, jaribu shoot Sangija. Kamata mlinda mlango. Haya, Fadhili anamtengea Zidane Ali. Mpira ambao unawekwa ndani lakini anaambiwa anabatiza. Anaijaza ndani mpira ambao anaupangua Lamek. Awai tena pembeni kule, mpira ambao anakwenda kuchukuliwa sasa na Hassan Nassor. Hassan Nassor lazimisha kupitisha pasi juu juu ile kwa Awadh Juma. Awadh Juma nyanyua mpira ndani, anakamata Aaron Kalambo. Hausharushwa kwa Hassan Nassor. Inaonekana kuna foul imefanyika.
Kana kuna foul imefanyika, ameifanya Hassan Nassor kwa Christian Zigah. Kenneth Kunambi, Sangija George ondolewa ule mpira ambao anawahi tena George Sangija, anachezewa foul na Salmin Hoza. Mwamuzi anaiona hiyo kwamba ni foul na kadi ya njano kwa Salmin Hoza. Na Hassan Nassor anaweka mpira ambao unamtoka mlinda mlango, bado ndani kuna anafanya double save, anakamata ule mpira Alon Kalambo, anauondoa Emmanuel Martin. Hapo nani mwenye faida zaidi ni Zidane Ali ambaye anakwenda chini. Mwamuzi anaona kwamba hakuna foul. Bado kocha Mbeya City na kutafakari Anton Mwamlima. Awadhi Juma anawekwa chini, lakini filimbi ya Esther Adbert kiashiria kwamba ni half time.
Haya, kipindi cha pili Mbeya City na Dodoma Jiji, na tutarudi hapa mapumziko ya mechi ya pili ambayo itakuwa ni Simba na Geita Gold.
Naam, tumerejea kipindi cha pili. Tumerejea katika dakika 45 zingine. Subiri kujua matokeo yatakuwa hivi kama yalivyo au Mbeya City watafanya comeback. Jina langu ni Ayubu Hinjo kia Christian. Haya, counter attack anakwenda Zidane Ali. Anawahi mpira Kenneth akimbia anakwenda kuondolewa ule. Sabiro chonganisha ndani kona, mpira unaondolewa ule na Salmin Hoza. Tarik Saif kwenda gonga mwamba ule mpira, kwenda kuwahi tena, anapaisha juu ya lango baada ya shambulizi zuri la Hassan Nassor. Alishindwa kuweka mguu wake vizuri. Sabilo Sixtus, Hassan Nassor ruvusha mpira kwa Awadh Juma, mpira ambao anagongwa, inaanaambiwa kona, kilalamika kwamba jaribu kugusa na mkono mpinzani wake, anakwenda nje. Musin Makame, Musin Makame, Paul Peter anaingia na mpira usharushwa ule, niko cross nyingine ndani, Paul Peter iona pasi ndani kwa Hassan Nassor. Hassan gusa pasi kwa Sixtus Sabilo, bado kwenye njia ni Tarik, anaambiwa offside. Haya, Paul Peter fanikiwa bado kuwa na mpira. Paul Peter kwenye eneo la hatari, Paul tafuta wapi kucheza, tayari njia imeshazibwa, narejeshwa mpira chini. Mabadiliko kwa Mbeya City, mabadiliko ya kwanza kwao kwenye mchezo huu ni pasi yake ya ndani, mpira, oh, yes! Zidane, Zidane Ali, baada ya kuifanya kazi ngumu na majaribio kadhaa mbele ya lango la Mbeya City, amepiga hodi mara kadhaa na sasa Lameck Kanyonga amefungua, anaunganisha mpira wa Hassan Mwaterema na kwenda kuweka kamba ya pili kwa Dodoma Jiji. What a goal! Mpira ambao ulizungushwa nyuma ya safu ya ulinzi ya Mbeya City, walinzi walishindwa kuiona hiyo, lakini ikawa nyepesi kwa Zidane kudokoa. Gonga 1-2 tena na kwenda Hassan Mwaterema. Mwaterema Hassan weka vipas. Ziga! What a save! Naondolewa ule mpira. Mabadiliko kwa Mbeya City, ujue kwamba shughuli ni nzito. Amechangia mabao 13 Sixtus Sabilo amefunga 7 na kutoa assist 6. Haya, jaribu jukumu Kibanda. Pia wamebatiza na anakwenda nje na kwa kona.
Bado yuko na mpira Hassan, napitisha pasi ya ndani sasa kwa Tarik Seif, anakwenda chini, mwamuzi anasema no penalty. Haya, nyanyuliwa ule mpira ndani, anakamata Alon Kalambo, lakini fursa ambayo wanaitumia wachezaji wengine kwenda kwenye mabenchi ya ufundi kuongea na makocha wao. Mels Medo kitoa maelekezo kwa wachezaji wake jinsi gani wanaweza kuondoka na pointi tatu kwenye uwanja huu mgumu wa Sokoine. Lakini pia Mwamlima naye kionyesha sura ya huzuni kwa wachezaji wake, kiamini kwamba bado fursa ya kuweza kuonyesha ubora wao ipo. Dakika 10 zimesalia. Haya, Kenneth Kunambi rejesha na mpira juu ambao anakwenda kukamata Kalambo Alon. Kina kiutazama mchezo kwa ukaribu zaidi, kocha wa Singida Big Stars Enrique Nkosi. Mabadiliko ya wachezaji wawili, George Sangija Mwaipasi, Gaspar off target. Tayari usharusha ule mpira, napitishwa pasi nzuri ya ndani kwenda kutafuta njia Richardson. Gonga 1-2, pewa tena Richardson. Ng'ondia anafanikiwa kurejesha ule mpira ndani, anapiga cross. Tarik Seif! Eliud Ambokile. Eliud, zikiwa ni sekunde chache tu zimesalia. Kazi nzuri ya Richardson Ng'ondia kuweka ule mpira kwenye mchezo kwa mara nyingine tena. Subiri kuona kipi ambacho kitatokea. Naam, filimbi ya Esther Adebat ndio ambayo inasikika. Licha ya kufunga bao, bado jitihada zao hazijatosha Mbeya City. Mbeya City wanapoteza mchezo kwa mara nyingine tena, lakini ni mchezo wa 7 pasipo matokeo.